For the public consumption. Gentleman is here.
Unafahamu kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo msanii Rihanna katika maisha yake ya ustaa anayajutia kwa sasa. Hili aliliweka wazi kupitia Vogue alipokuwa akifanywa interview tarehe 20 mwezi wa April, kipindi ambacho Fenty Beauty chini ya Rihanna pamoja na Puma huko London, Uingereza walikuwa wakifanya uzinduzi wa matoleo mapya mavazi kwa ushirikiano kati ya wawili hao. So Rihanna akaulizwa kuwa ni aina gani ya mavazi upande wa fashion ambayo kwa hapo mwanzo alikuwa anadhani kwamba ni mazuri kimuonekano hasa ambavyo alikuwa akitupia, lakini kwa sasa ni kama anahisi sio sahihi. So akaeleza kwamba inaweza ikawa ni unafiki kwa sababu nimefanya upuuzi mwingi kwenye maisha yangu, hasa katika kipindi cha ujana. Nilikuwa nikiachia maziwa yangu wazi, hata nguo zangu za ndani, yani kuonekana nusu mtupu. Hapo ndicho ambacho anakimaanisha. Lakini sasa kusema kwamba kwa sasa mambo hayo yote ambayo aliyafanya way back, yeye kama mama mzazi wa watoto wawili kwa sasa na mtu ambaye amekuwa akijihusisha zaidi kwa kuwa kivutio ama kwa inspire watoto wa kike wa era ya sasa, ni vitu ambavyo ni kama anajutia, yani anasema kwamba maybe asingevifanya kwa wakati ule, na kuna muda huwa anasema Mungu wangu, hivi nimefanya haya, zangu nimeziacha nje. So hiki ni kipande cha video ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni reaction ya Rihanna kuwa yale yote ambayo tuliona hapo way back kwa sasa ni kama anajutia, na ukizingatia ni mzazi, na licha kuwa ilikuwa ni sehemu ya kazi yake katika kujibrand, lakini maisha ya ustaa upande wa muziki alivyompasa kuwa, so ni kama anajutia in some ways, na nimeona niweze kushare nawe taarifa hii licha kuwa tayari imekwisha kuchukua nafasi takriban siku 5 zilizopita, na alikuwa akizungumza haya kupitia Vogue. Sikia hiki ambacho nakisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
The day we put it on, it was just like one of those days where you're like, it's giving UPS driver.
Fashion ick.
It's going to sound hypocritical, but because I did so much in my life. I had my nipples out, I had my panties out. But now those are the things, I guess as a mom and an evolved young lady, young, emphasis on young. It's just things that I just feel like I would never do, or I'm just like, oh my God, I really did that? Nips out. I love living here. I love making music in London. I got my best music out of here. I feel like London allows me to invite rediscovery for myself.
Get in the know, come on and get